Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Neno pekee linaloweza kubeba kisa cha kijana Wema Boniface Mugendi, raia wa kitongoji cha Kukiganana, kijiji cha Isaba, kata ya Buruma, tarafa ya Makongoro, wilaya ya Butiama mkoani Mara, ni unyama. Kijana Wema anadai kukatwa nyeti ya sehemu yake ya siri na polisi akiwa kituo cha polisi cha Bunda. Tayari jeshi la polisi limetangaza kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli wa madai ya kijana huyo. Kwani kwa upande wa polisi wanakanusha kwa maelezo kuwa alijikata mwenyewe baada ya kukamatwa kwa tuhuma za ubakaji wa mama moja. Pengine masuala ya kujiuliza, kijana huyo ajikate nyeti ili ajiokoe na nini sasa? Na silaha aliyoitumia kujikata alitoa wapi akiwa chini ya ulinzi wa dola? Huu unabaki kuwa ni udadisi wa kiuandishi, lakini polisi wakichunguza watatoa majibu sahihi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, SP Juma Ndaki, alipoulizwa na mwandishi wetu mwishoni mwa wiki iliyopita, alidai kuwa yeye alipewa taarifa na polisi wake katika wilaya ya Bunda kuwa kijana huyo alijikata mwenyewe nyeti zake hizo tarehe 16 Mei mwaka huu alipokuwa na kisu chake baada ya kukamatwa kwa kashfa hiyo. Kamanda Ndaki alisema baada ya maelezo hayo alipata shaka na kuamua kushupalia tukio hilo baada ya kuelezwa na baba wa kijana huyo Boniface Mugendi kuwa kilichoelezwa na polisi wake sio kweli, bali wao walihusika na kumtendea unyama kijana wao. Sakata hilo liliwafanya wakuu wa wilaya za Bunda, Butiama na Serengeti kufika hospitali aliyolazwa kijana Wema ili kumjulia hali na kujua undani wa tukio hilo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara, Adam Malima, kwa nyakati tofauti alimfikia kijana huyo hospitalini hapo na kushuhudia unyama aliotendewa. Hatua viongozi hao kulazimika kumfikia mwathirika huyo hospitalini hapo ni baada ya kuguswa na taarifa hizo na kwenda kushuhudia tukio hilo la kushangaza sana. Baba mzazi wa kijana Wema alilazimika kumpigia simu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola na kumweleza unyama aliofanyiwa mwanawe huyo na kumuomba aingilie kati. Mbali na Lugola, sakata hilo pia lilitoka kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, ambaye inaelezwa kuwa aliahidi kulifuatilia. Kijana Wema alisema alikumbwa na ulemavu huo baada ya kukamatwa na polisi Mei 16 mwaka huu katika mtaa wa Majengo, Bunda, na kupelekwa kituo cha polisi cha Bunda akituhumiwa kwa ubakaji wa mama mmoja. Alisema kuwa kabla ya kukamatwa na polisi, alifika katika kibanda cha mama huyo kisha kuomba kuwasha sigara, ambapo ghafla alitokea mume mama huyo na kuanza kumzaba makofi akimtuhumu kuwa yeye ni kati ya vibaka wanaosumbua mjini. Tukio hilo liliwafanya wananchi wakusanyike, akiwemo balozi wa nyumba kumi aliyeshauri kijana huyu asipigwe bali wajulishwe polisi ambao walifika ndani ya muda mfupi na kumkamata. Alidai kuwa eti alipofikishwa kituoni hapo walimbadilikia na kumwambia anakabiliwa na kesi ya ubakaji. Wananchi waliokuwa wamekusanyika katika tukio hilo hawakumpiga kwa kile walichoona shaka, kwani mtuhumiwa huyo hakuwa na kitu chochote cha wizi. Alisema alijikuta akiwa hospitali ya Bunda akipatiwa matibabu ya kuguza jeraha lake lililotokana na kuondolewa sehemu ya uume wake na kubakia na ulemavu wa kudumu. Alisema fahamu zilipomjia alikumbuka awali alikuwa kituo cha polisi ambapo aliondolewa na polisi kutoka mahabusu na kumpeleka chumba maalum. Na mnukuu anasema, nilitolewa mahabusu na kupelekwa chumba maalum, kisha huko yakanikuta ya kunikuta. Sehemu ya kiume hakuna. Nilipozinduka nilijikuta nikiwa hapa hospitalini nikipatiwa matibabu. Nilipojikagua nilijiona sehemu yangu ya ume imeondolewa. Kikweli nililia na ninalia sana, kwa nini polisi wanitendee unyama huu?
Kwani nimebaki kilema na sijaoa, sasa sijui nitapataje watoto. Alidai kijana Wema huku akiangua kilio kwa sauti kubwa kama mtoto mdogo. Alisema kuwa anakumbuka alipokamatwa alipelekwa mahabusu na kupokelewa na mahabusu wenzake akiwa mzima kabisa. Baadaye ndipo akatokea polisi mmoja na kumchukua kisha kumpeleka chumba maalum anakudai ndiko alikupatia kilema hicho. Alidai kuwa baada ya kutendewa unyama huo alipelekwa hospitalini hapo kisha kumwacha. Ama hakika habari hii ya kusikitisha inafikirisha na kuzua utata mkubwa, kwa sababu hata kama utaamini polisi ndio waliomfanyia Wema unyama huo, lazima ujiulize kwa nini hasa. Aidha, ukikubaliana na maelezo ya polisi kwamba alijikata mwenyewe baada ya kutuhumiwa kwa ubakaji, mbona anayedaiwa kubakwa kakataa kufanyiwa kitendo hicho? Halafu Wema alijikata nyeti zake liweje? Nayo ni maswali ambayo unaweza kukosa majibu yake. Bila shaka tukio hili ni kubwa, ambalo polisi wenye wajibu wa kulinda raia wana kila sababu ya kuchunguza tuhuma hizi kwa kina na kuujulisha umma kilichotokea. Kwa wakati huu ni vyema kutulinyosha kidole jeshi la polisi kwa kuwa swala hili liko katika uchunguzi. Mwandaji wa habari hii ni Igenga Mtatiro wa gazeti la Uwazi. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.